Baada ya Diamond Platnumz kuweza kutamba ndani ya masaa 19 katika mtandao ya kijamii, yeye na timu yake nzima WCB Wasafi wameweza kutrend na kuleta comment nyingi sana. Ni baada ya uachiwaji wa ngoma yao mpya ya Iyena ambayo amefanya Diamond Platnumz pamoja na Rayvanny, ambayo imeweza kuleta trends nyingi sana na comment nyingi sana na kuweza kuamsha vitu vingi sana ambavyo vimelala, au sio bana? Mambo ni hot hot ile mbaya. Leo Diamond Platnumz ameweza kuposti katika ukurasa wake wa Instagram na kuendeleza ule moto ambao ulikuwa umewaka jana. Ameposti ujumbe unaosomeka kama haujui, wajanja wote wa town, vipodozi, vitenge na fabric zote za kinyama wananunua hapa, please go support my beautiful sister. Kisha akamtagi Esma Platnumz. Tena mzigo mpya umeingia, wacha niishie hapa asije akaona na msongo wa mawazo bure, aliandika Diamond Platnumz. Unajua bado na kutafakari hivi dadangu, ile interview yako ya jana ni saumu ilikuwa kali, ukaamua umalize hasira zako kwangu ama? Maana kusema pengine ulilewa kwa mwezi huu mtukufu wa Ramadhani, hapana. Yaani jana kama sio wewe vile uliyekujaga na Hamisa kwenye birthday na 40 ya Nilan na sare mkashona na kutunza juu, da Mungu anakuona. Ni ujumbe ambao ameweza kuposti Diamond Platnumz ni baada ya dada yake jana kufanya interview na kusema kwamba Diamond Platnumz hivi sasa anakonda kutokana na msongo wa mawazo na skendo nyingi sana ambazo zimekuwa zikimwandama. Bana, iko hivyo hot hot ile mbaya. Hamisa Mobetto ameamua kudondosha bonge la comment pale katika ukurasa wa Instagram wa Diamond, ujumbe mzito unaosomeka kama ndo uoe huyo mwanamke ambaye anatakiwa na ndugu zako na meneja zako, bila kusahau mashabiki, sio kutwa mie mtoto wa watu na ndamwa na kukaliwa kooni mie sijakuita wala kukufunga kamba, kila siku maneno mimi, kwani alishindwa kukufuata kukushauri mpaka akimbilie kwenye matv na mitandao? Unapokaa hapa jui, namba za simu hana, kwani mie hayo matv hayaombi kunihoji, mbona nakaa kimya? Tena saa ingine nakaa kimya kuwastiri kwa mengi, na pia Didaila na kikua asione hii migogoro, lakini ndugu zako hawabebeki. It's too much, talk your family, maana wewe ni mwanaume na uwezo wa kuyamaliza unao, na pia waambie unahitaji mke, sio house girl wa nyumba. Mwanamke kazi yake kukupikia ule na kadhalika, au nilikuwa sikupikii tena? Sio wewe tu, na ndugu zako mkala na kusaza. Leo imekuwa Hamisa ajui kupika, kusafisha nyumba. Kwa hiyo chumba chako tukimaliza lalana huwa anasafisha nani? Au walitaka niende kuwafulia vyupi vyao? Nikimaliza niwapigie deki mpaka vyumba vyao. Wakishindwa kuniheshimu basi waambie waheshimu hata damu yako. Kisha akaandika neno the end. Ujumbe umefika, au ni maneno kutoka kwake Hamisa Mobetto baada ya kuumizwa na mambo mengi sana ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii. TZ Trends tunahakikisha kwamba hakuna chochote ambacho kinachoweza kukupita kuanzia jana na hii leo, vingi sana ambavyo vimekuwa vikitrend. So keep watching Tanzania Trends.